Hali gani mtazamaji wetu wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu tunahitaji tukumbushane, lakini pia tufundishane haswa katika masuala mazima ya kuboresha afya kila siku, kwa sababu watu wengi huwa wana changamoto mbalimbali, na sisi leo tunataka tukukumbushe kwa wale ambao wenye changamoto. Miongoni mwa changamoto ambazo watu wengi inawasumbua sana, tatizo la miguu kuwaka moto, kufa ganzi na matatizo ya mifupa. Sasa tunachotaka kukifanya ama kukuzungumzia kwa wale ambao wenye matatizo ya miguu kufa ganzi au miguu kuwaka moto au matatizo ya maumivu ya kiuno, matatizo ya mgongo au matatizo ya mifupa kwa ujumla. Sasa haya yote ni inawezekana kabisa yakamsumbua mtu mmoja au ikawa ni separate, kila mmoja akawa anamsumbua kivyake. Kuna mwingine anasumbuliwa na matatizo ya kiuno, kuna mwingine anasumbuliwa na matatizo ya mgongo, lakini kuna mwingine anasumbuliwa na matatizo ya mifupa kwa ujumla, mwili mzima anakuwa na matatizo. Lakini kuna wengine anasumbuliwa na miguu tu kufa ganzi, miguu kuwaka moto ama mwili kuwaka moto. Sasa kuna baadhi ya mimea ambavyo tunataka tukueleze hii leo, unaweza ukaitumia ikawa na msaada mkubwa kwako. Sasa inawezekana kwamba kwa unajiuliza nini sababu ya haya yote. Kwa wale ambao wenye matatizo ya miguu kuwaka moto, kufa ganzi, inawezekana kwamba si tatizo miguu kuwaka moto ama kufa ganzi. Inawezekana tatizo liko kwenye upande wa moyo. Kama mzunguko wa damu hauko vizuri, kama moyo haupokei damu vizuri, kama moyo unapokea damu lakini si ya kutosheleza, inaweza ikapelekea miguu kuwaka moto ama inaweza ikapelekea miguu kufa ganzi. Kuna baadhi ya valve kama hazifunguki vizuri kwenye upande wa kupelekwaji wa damu kwenye upande wa mapafu ama kwenye upande wa mapafu haipokei damu vizuri na damu hailishwi vizuri oxygen, kuna uwezekano mkubwa miguu yako ikawa inakufa ganzi ama inawaka moto. Sasa hii inaweza ikawa ni sababu. Namna ambavyo inaweza kukusaidia kutokana na changamoto hizo, basi kuna mimea ambayo tukiitumia inaweza ikawa na msaada mkubwa. Sasa ziko tiba za aina nyingi, na mimi leo nataka nizungumzie tiba ya aina mbili. Tiba ya aina ya kwanza kwenye upande wa mafuta na tiba ya aina ya pili kwenye upande wa dawa za kunywa, yani product za kunywa kuweza kuifanya damu iweze kufanya mzunguko vizuri, kwenda kuifanya moyo kuweza kuipeleka damu sehemu za mwili, lakini vile vile kwenye upande wa mafuta namna ya kuweza kuruhusu tishu za mwili kuweza kufunguka na kuingiza hewa za kutosha, lakini pia oksijeni kufanya kuilisha damu vizuri na damu kufanya mzunguko vizuri. Tunazungumza kwamba circulation blood kwenye mwili iwe inafanya mzunguko vizuri. Sasa kwenye upande wa dawa za kunywa unatakiwa upate mimea hii ya aina mbili, tukiichanganya pamoja itakuwa ni mujarabu sana. Mmea si mimea mingine, tunataka tuzungumzie mjoholo. Mjoholo ni mmea ambao mara nyingi inapatikana kwenye maeneo ya shule ama inapatikana sehemu nyingine nyingi. Mijoholo ni ile miti mirefu ambayo ukipata yale magome yake na ukichanganya na yaani ule mjoholo tukichanganya na magome ya mwarobaini, tukisaga tukapata ule unga wake, ukitumia kwenye upande wa maji moto ama uji mwepesi kwa kutumia kunywa, husaidia sana kwa wale ambao wenye changamoto ya miguu kufa ganzi ama kuwaka moto. Lakini kwenye upande wa mafuta ukichukua mdalasini, mafuta ya mdalasini, mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya mlehani na mafuta ya ambat soda, ukichanganya pamoja kwa ajili ya kuweza kupaka, husaidia sana kuondoa hayo maumivu. Na hakika kama utatumia na wale ambao wenye changamoto utaona mabadiliko makubwa na maumivu yataisha. Hii ni huduma ya awali, na kama una changamoto kama hizi na ukatumia haya yote ambayo tumekuelekeza na ukaona matatizo yako bado, hebu tuwasiliane. Namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Na au unaweza ukaingia kwenye upande wa YouTube channel, unaweza ukaenda kwenye Facebook, unaweza kwenda kwenye utakutana kwenye TikTok, utakutana na mafundisho yangu mengi. Hii itasaidia sana kuweza kukuondolea changamoto mbalimbali. Sasa kama wewe ni mtazamaji mpya, na kusini nipigie namba yangu hiyo ambayo tumekueleza, lakini pia inapita chini ya screen yako. Itasaidia sana kuweza kupata mafundisho mengi mengi na itasaidia sana kuweza kupata elimu ya kutosheleza. Tukutakie siku njema, lakini pia tukutakie afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Siku njema, bye bye.